Lakini pia eneo lingine ambalo ni baraka tunaipata kusikia sauti ya Mungu, tunapata amani moyoni. Amani, amani, amani moyoni.
Ndio.
Amani ambayo anakupa Mungu kwa kumtii tu unapata amani, tumaini, hauvunjiki moyo.
Yes.
Anasema hata sasa Bwana amenisaidia, hata hili litapita, hata hapa nitavuka.
Ndio. Yes.
Mungu anakupa assurance ndani ya moyo wako wewe mwenyewe, sio kupitia mchungaji, sio kupitia mtu yoyote, wewe mwenyewe.
Yes.
Na ukisikia amani ya Mungu umevuka.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari kuanzia wa 10, Biblia inasema hata Farao alipokaribia wana wa Israeli akainua macho yao na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku na tufe jangwani? Mbona umetutenda haya, ututoa katika nchi ya Misri? Na hilo silo tulikuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, msimameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mnawaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Watu hawa Mungu amewahurumia. Walikuwa wanateswa, walikuwa wanahangaishwa, akaona watoe Misri. Lakini changamoto ilipokuja, wanaona magari ya Farao, wanaona askari wa Farao, wanaona maji mbele yao. Tutaenda wapi Musa? Tulikuambia tuache tu, tuwatumikie watu hawa, lakini tusife. Haya yaliyotukuta unayaona Musa, tunakufa huku na maji, watu wanatukaribia hawa. Katika changamoto ni rahisi sana kumlaumu kiongozi. Naongea,
Ndio mama.
changamoto yoyote ikitokea, target ya kwanza ni kiongozi.
Yes.
Lakini ashukuriwe Musa alikuwa na hekima. Akasema simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Hao Misri mnaowaona hamtawaona tena. Kwa nini Musa alikuwa na ujasiri wa kuongea yale maneno?
Yes.
Alimsikia Mungu.
Yes.
Hauwezi kuwa na ujasiri wa kusema maneno ya Mungu aliyekuambia kama haujamsikia Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Walipofika bahari ya Shamu, magari yanakuja. Wana wa Israeli wanasema tunafanya nini? Wakashangaa. Bahari ikagawanyika. Watu wa Mungu wakapita ng'ambo ya pili. Jeshi la Farao halina sauti ya Mungu, lina sauti ya shetani.
Ndio.
Ukisikia Farao, manake ni mfumo wa kishetani.
Yes.
Na wao walikotoka hawakumsikia huyo shetani. Walisema leo ana kwa ana,
Ndio.
mnakataa kutumikia, tutawaulia mbali. Hawajui wana wa Israeli wana sikio la kumsikia Bwana, wana kiongozi makini aliyekaa karibu na Mungu kumpa maelekezo. Wakaenda, maji yakawaona, yakasema Waisraeli wamepita, Musa amepita, nyie ni wakina nani?
Ndio.
Hii ni sauti ya akina nani?
Ndio.
Sauti ya wana wa Mungu imepita, tumesikia kishindo chao.
Ndio.
Hii sauti ni akina nani? Maji yakauliza.
Yes.
Maji yakajua hii ni sauti ya adui ya wana wa Israeli. Maji yakarudi sehemu yake, wakafukiwa wote, wakafia majini, wakapotea wote. Kwa nini? Sauti. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kuanzia leo, masikio yako ya ndani yanazibuliwa kwa upya.
Yes. Yes. Amina mama.
Nataka wanaume, wanawake watakaomsikia Mungu anasema nini
Ndio. Yes.
kwa habari ya kazi ya mahali hapa, kwa habari ya utumishi wa mahali hapa.
Ndio mama.
Ukimsikia Mungu atajihusisha katika hilo jambo. Ukiwasikiliza watu waliokengeuka ambao wana Mungu, yakikukuta inabidi wafuate wale watu.
Yes.
Na ukitumia akili zako na nia yako ya ndani na Mungu hajasema, utajaza. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mimi sasa hivi niseme ukweli na Mungu anisaidie, sipotezi energy yangu kwa vitu vya kizembe.
Yes. Ndio mama. Yes.
Vitu vya kizembe usipoteze nguvu za kiroho. Unafunga 3 kavu, 4 kavu, unaomba na mtu, afu mtu yuko serious, unamwacha. Unaambia Bwana, kwa mtindo huu hapa hatutoki. Mungu amesema fanya 1 2 3. Alafu unaona anazembea, anaona kama umetumia akili zako na umemsikia Mungu. Mimi nakaa kimya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usicheze na mafuta.
Ndio.
Mafuta yanaweza kukuinua na mafuta yanaweza kukukanga.
Yes. Ndio mama.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina glory.
Unapita changamoto kubwa ya kutoa uhai wako, uhai wa mtoto. Unapewa maelekezo. Wachungaji wa siku hizi mwenzangu nao wamezidi. Kama tumezidi na wewe umezidi.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.